Kuna militia ilikuwa inapeleka refugees wakapigana na polisi, na hawa hawajauawa, lakini hawajui mambo ya refugee, na refugee pia wameshikwa wanapelekwa kotini. Hiyo ndo habari ambaye OCS ya Kinna amenipatia. Baada ya hiyo niliongea na OCPD wa Garbatula. OCPD ameniambia ya kwamba kuna militia wamekuwa reported wakipeleka refugees na wamepigana na polisi na wamechukua refugees wanapeleka kotini, lakini hawaja ripoti ya kwamba kuna mtu amekufa. Mnaelewa haya maneno? So kwa hivyo nilipigia simu IPOA na ninajua IPOA wako hapa wanafanya uchunguzi. Tumekuwa na wao kwa site, hakuna alama ya kuonyesha hiyo kijana alitoroka akapigwa risasi. Utaona ya kwamba huyo kijana ni kama amepigwa risasi kwa mdomo ikatoka na hapa juu, na tuko na evidence ya kofia ambaye alikuwa naye imechomeka. La pili, kuna vijiti kama hii ambaye ilikuwa pale kwa scene, na hizi vijiti ndio zilikuwa zimetumiwa kuchapa hiyo kijana kabla hajafariki. Ya tatu, iko jampa yake ambaye iko na IPOA. Nafikiria wananchi wa Kinna wote wanajua iko na matapiko, na hiyo inaonyesha kwa wale ambaye wanajua uchunguzi, kwa mfano kuna kitu pengine amepatiwa ili kupoteza fahamu yake kabla hajauawa. Tukiendelea mbele utaona ya kwamba uchunguzi ambaye ilifanywa na watu wa IPOA, kama kijana angekuwa anatumia bunduki angekuwa na alama kwa mkono ya kutumia bunduki, lakini hakuna alama ya bunduki. Tumeonyesha ya kwamba kabla hii kijana hajauawa, hawa askari walikaa mahali wakavuta sigara, wakavuta bangi, ndio wakafanya haya maneno. Mimi ningependa kusema hivi, wananchi wa Kinna mbeleni walikuwa wanamalizwa na KWS. Leo hii wanamalizwa na askari ya serikali, silaha ambaye wananchi wa Isiolo ama wananchi wa Kenya wanalipia ushuru. Kama huyo kijana ni mhalifu, polisi wangehakikisha ya kwamba wamshike, wampeleke kotini. Hata kama yeye ni criminal, criminal pia ako na haki. Yangu ni kusema hivi, hii kesi ya IPOA inafuatilia. IPOA wako na evidence yote, wametuhakikishia baada ya wiki moja watamaliza uchunguzi. Baada ya mwezi moja watajua kama polisi wamehusika ama hawajahusika.